Wahai ni nini? Wahai unakuja, anaweza kusikia sauti, anaweza kupata mawazo. Kwenye sahihi ya Bukhari kaelezea namna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akipata wahi mwanzoni, katika babu badil wahi, lango wa kuanza kwa nini? Kwa wahi. Mfano mzuri ni ile wadhuha alivyoteremshiwa, kwa sababu kuna kipindi wahi ulikatika kwake kwa muda, wengine wanasema ilifika miezi 3, mpaka makafiri wakapata hoja kusema kiko wapi? Anasema Mungu anasema naye, mbona kimya? Kuna mpya gani aliotoa? Mbona mpaka sasa hivi kimya? Kakudanganyeni huyu. Mtume akawa yuko kwenye upweke sana. Asubuhi moja hivi kweupe, kakaa peke yake, anasikia katika masikio yake maneno wadhuha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala wala al-akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman, mpaka mwisho. Wahi moja kwa moja anaupata. Mtume akachangamka kweli. Na wakati mwingine kitu ukicheleweshewa alafu ukapewa kinakuwa kitamu kuliko ukipewa kila siku. Ukiwa unafululiza kila siku kula halua utaizoea, huyoni tunu. Na ndio maana zamani ukaona watu hawatoki hitimani, kwa sababu halua ilikuwa inapatikana kwenye hitima tu. Uwezo wa kula halua ulikuwa mdogo. Kwa hivyo halua hitima ilikuwa tamu kweli. Sote si mpaka watu wa sunna tumelelewa na halua za hitima, tukijiramba mpaka vidole. Na ile halua ya wete ndo kabisa mzee. Kwa hivyo wahi ukikatika kwa miezi 3 alafu ukaja tena unakuwa mtamu. Wale watu wazima wanajua akisafiri kakaa wiki 2 3 4 hivi, alafu akirudi anamkuta mama watoto mpya, inakuwa kama anakumbuka kama siku ya harusi. Mambo safi yanaanza upya, matamtam mahonda, ukila utakonda. Zamani tukisema vitamtam mahonda ukila utakonda, unakumbuka? Ala kule hali, tunachosema wahi ni mawasiliano ya Mwenyezi Mungu na mja wake. Huo ndio wahi.